Furaha, tuna furaha.
Na mmevaa jezi
Daku hatuli leo.
Jezi zinazuia nini?
Tushakula tende, tushakula halwa, daku ya nini? Tushakula skrimu.
Na mmeshiba.
Aha, wewe si unaona?
Bado kulala tu.
Si unaona kwa nini unaona? Hapa
Kwa hiyo daku leo haina nafasi.
Ya nini?
haina nafasi, nafasi iko wapi tena?
Daku ya nini dada? Tushamaliza sisi.
Furahia, lakini bado anaongoza pale.
Pointi 4, yani sisi tunachoshukuru Azam katupunguzia ule mlima. Ile pointi 7 ilikuwa nyingi. Hizi pointi 4 ndugu yangu, tutakufa nazo. Tutakufa nazo.
Tugawana majengo.
Tatu tuko na wako nazo wao. Tatu zetu sisi. Moja wataijua wenyewe nani wataenda kumpa.
Lakini hizo dua mnaamini watafungwa kweli kwenye hiyo mechi ambayo nyinyi
Kwa nini asipigwe leo? Kawezaje kupigwa shida kupigwa siku nyingine?
Tatu umesema ziko wapi? Umemwambia tatu ziko wapi?
Tatu ziko, yani tatu anatugia sisi.
Hiyo hapo.
Inabaki ngapi?
Moja.
Moja. Sasa moja watachagua wao kumpa.
Lakini mechi ya dabi haitabiriki, mnajua nyinyi wenyewe.
Hatufungwi mara mbili. Ujinga muda wa kwenda. Ujinga muda wa kwenda, sio wa kurudi. Sisi tunajua kitu gani kilichotufanya, kilichofungishwa. Kilichotufungisha tunajua. Na ujinga muda wa kwenda. Majini wamefunga Ramadhani. Mimi nimeambiwa bwana Wapemba wote wamekataa. Wale wa wapi wa Mafia wamekataa, wale wa Kilo wamekataa. Umeona? Anabaki mtu mmoja anayecheza mechi yao kutoka Mafia. Na yule tena upande wa pili kupunguza magoli.
Nimesikia Zaka anasema mechi hii imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yote yamelala.
Ndio ninalokuambia sasa. Mechi ilikuwa ishaisha. Yule wa Mafia akapunguza magoli. Walikuwa wanakufa thalasa.
Wewe umejuaje?
Sisi ndo watu wa mpira bwana. Wewe Yanga ni Aucho. Si umeelewa? Yanga ni Aucho. Wale jamaa walichowini kwanza Aucho msaidizi wake si Pacome. Wakamtibu Pacome, wakabaki pengo kama ilivyo, wakabaki na mtu mmoja Diarra. Sasa Diarra peke yake anafanya nini uwanjani? Yanga Aucho na Diarra wale washamaliza hiyo shughuli mapema.
Maliza shughuli mapema. Wewe kwanza ulitarajia matokeo haya? Nianze.
Mi binafsi nilikuwa nataka suluhu, lakini walivyoshinda ndo nimefurahi zaidi. Lakini toka mwanzo nilikuwa nasema katika hii mechi ya Yanga na Azam wakikutana, mi wakipata suluhu tu nina uhakika wa kwenda kwa kuchukua kombe, nina uhakika asilimia kubwa. Kwa hiyo wamefungwa, kwa hiyo ndo advantage imekuwa kubwa zaidi.
Walivyohamishia mechi yao hapa Benjamin Mkapa, nyie mlifikiriaje na mkasemaje? Maana yake maneno yalikuwa ni mengi kweli kweli, Azam anaikamia sana Yanga na mambo mengine.
Na ni kweli hata ukiangalia mechi za Yanga na Azam mara nyingi sana Yanga anakuwa na win sana. Kwa hiyo tumeshangaa leo mpira wamecheza leo, wamecheza kikubwa leo, wamecheza kwamba wanahitaji kitu. Kwa hiyo hii ndio ushindani unatakiwa uwe namna hii. Wakifanya hivi tutajua kabisa hapa kweli hawa wako kwa ajili ya ushindani. Lakini mechi nyingi sana ukiangalia wanafungwa mechi nyingi. Hata leo wachezaji wa Yanga walikuja na mashabiki wenyewe walikuja kwa nia, wanajua kwamba ni kibondo wao wanakuja kumpiga. Yeah.
Bwana, pointi 4 ziko mnatakiwa ambazo mmepitwa na Young Africans. Ubingwa upo?
Ubingwa upo mpaka mechi ya mwisho ndio tutajua ubingwa tumeukosa, lakini kwa mechi hizi ambazo bado tuna mechi nyingi sana, ubingwa bado tunao asilimia kubwa sana, na bado michezo ni mingi sana, bado tunaendelea kupambania ubingwa.
Mchezaji gani leo amewakosheni sana uwanjani mnasema huyu leo ni man of the
Zaidi
Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar.
Foseli.
Zanzibar Finest.
Foseli, Foseli, Foseli,
Foseli.
Zanzibar.
Foseli, katukosha Feitoto,
Foseli.
Na yule mtu mmoja anaitwa Yaya Zaidi yule beka aliyofunga nini yule?
Feitoto, Feitoto.
Yule beka aliyofunga nini kichwani yule?
Ndo
Sasa nikusaidie, yule katoka winga, katoka winga, kacheza kiungo, karudishwa beki, maana yake ni kilaka.
Yaya Zaidi.
Yaani wewe popote ana fit.
sehemu yoyote na amekiwasha leo.
Ana fit yule mtoto. Wewe si umeona balaa ambalo alikuwa anapita kule? Watu wenyewe wametoka uwanjani, umeona. Mapema tu kabla mpira hujaisha wenyewe washatoka.
Sawa jamani, asanteni. Mna shughuli yenu dhidi ya Al Ahly. Baada mkimaliza kumcheka Yanga
Unajua kwa nini wamefungwa mabwana?
Unagawana majengo hao.
Unajua kwa nini wamefungwa? Wana silesi.
Wana
Sasa hivi kuna jezi wakiziona tu wanaona kituo cha polisi hiki hapa. Ubutu. Wanaziogopa zile jezi.
na wana kibarua.
Na ingawa wanaongoza kuzinunua zile jezi, lakini sasa hivi wamezichoma moto zote. Ukimwona mtu kavaa jezi ya Ubutu, jua ni shabiki wa Simba Sport Club.